Okay, leo hii tuzungumzie Arsenal the Gunners baada ya kwenda kupoteza katika makombe mawili, kombe la Carabao pamoja na FA Cup. Leo hii wameenda kucheza mchezo wao wa EPL wa 32 kwenda kukamilisha ule mzunguko wao wa 32 kabla ya kutamatisha kwa mizunguko 38 na wameenda kupoteza dhidi ya Bournemouth. Je, matumaini ya Arsenal the Gunners kwenda kuchukua ubingwa wa EPL itawezekana huku ikiwa imebakiza takriban michezo sita iliyosalia? Mchezo unaofuata dhidi ya Manchester City katika uwanja wa Etihad pale ambapo mchezo huo utaenda kuchezwa tarehe 19 ya Aprili, huku tarehe 25 Aprili Arsenal the Gunners wakikutana na Newcastle United. Lakini vile vile Arsenal the Gunners wataenda kucheza dhidi ya Fulham Mei 2, na mchezo unaofuata West Ham dhidi ya Arsenal Mei 10 na Arsenal dhidi ya Burnley, mchezo huo utaenda kuchezwa Mei 17 pamoja na mchezo unaofuata wa Crystal Palace dhidi ya Arsenal. Katika michezo hii sita iliyobakia, je, Arsenal ataenda kutoa ubingwa wa EPL huku akiwa amesalia na michezo takriban sita na akiwa na alama 70 kibindoni, akifukuzwa vyema kabisa na Manchester City kwa alama 61. Je, Arsenal ataenda kutoboa katika hili kombe la tatu? Ungana nami hapo kunipa comment na kunambia kama Arsenal kweli anaweza kwenda kutoboa katika mechi zilizobaki na kombe la EPL ataenda kulichukua. Arsenal the Gunners.